Ndugu waandishi wa habari, tunashukuru kwa mara nyingine tena Seven Media tukiwa na kampuni bora ya kusambaza vifaa vya ujenzi Tanzania, Magic Builders International, hapa kwenye headquarter ya Magic Builders International kwenye jengo hili kubwa la PSSF au NSSF? PSSF hapa karibia na Mlimani City. Tumewaita na mmeitika na kuja kusikiliza ni nini ambacho tunataka kuwaambia. Lakini ukweli ni kwamba tulichowaitia, moja, ni kuitangaza siku rasmi ya ndoa. Vituko vya ndoa, matatizo ya ndoa yanaenda kutatuliwa siku ya tarehe 26 mwezi wa 7 pale Mlimani City. Na mbele yenu niko mimi CEO wa Seven Media, lakini pia niko na mkurugenzi kutoka Magic Builders International Mr. Balongo, ambao wao ndio wadhamini wakuu wa siku ya tarehe 26, tunasema Seven Comedy Ndoa Edition. Nataka niwahakikishie kwamba tumejikita katika kutoa huduma ya uchekeshaji, huduma ya burudani kutoka Seven Media katika kitu kinaitwa Seven Event ambayo ipo ndani ya Seven Media, tukishirikiana na kampuni ya Magic Builders International ambao wao ni wasambazaji wa vifaa vya ujenzi pamoja na puti bora kabisa ya White Skim Wall Put ikiambatana na gypsum board ambayo inaitwa Magic Gypsum Board ambayo ni bora kuliko zingine zote ambazo tumewahi kuziona katika nchi yetu ya Tanzania. Wao wamesema sisi tutaenda sambamba na Seven Media, bila kusahau baba yangu mlezi, mzee wangu Diamond Platnumz Lukuga, ambaye yeye ametupa mic ya Wasafi na amesema Wasafi TV, Wasafi FM wataenda na sisi moja kwa moja kuhakikisha siku ya tarehe 26 inakuwa siku bora na inakuwa ni siku ambayo watu wanaenda kupata burudani. Main character katika siku ya tarehe 26 sio wengine, ni wachekeshaji bora kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Pembeni yangu yupo mdogo wangu Said Said, lakini pia nchi yetu imebarikiwa mchekeshaji bora wa kike ambaye nchi nzima tumenyanyua mikono kwamba yeye amewaongoza wenzake, sio mwingine anaitwa Neila Sanga. Hawa Neila Nanga, Neila Manga, nishazoea Lina Sanga, Lina anaitwa Neila Manga. Kwa namna moja au nyingine, wao ndio wataenda kutuhadisia pale vituko na vurugu zilizopo ndani ya ndoa, huku tukicheka, tunapata burudani, huku tunajifunza. Lakini wapo wachekeshaji wenzao ambao ni wachekeshaji bora kabisa katika nchi yetu ya Tanzania, wamekubali kwamba Baba Levo, sisi tuko tayari kuwasapoti hawa hii siku yao tarehe 26, kuwasapoti kwa namna moja au nyingine, kuhakikisha watu wanapata burudani. So wengine tunaye mchekeshaji bora kabisa ambaye kwa miaka mingi amekuwa akifanya uchekeshaji na watu wanamkubali, so mwingine anaitwa Dogo Pepe, na yeye atakuwa na mke wake. Dogo Pepe kwa yule pale. Dogo Pepe, umejipatia kimodo mwewe. Lakini pia tutakuwa na mchekeshaji mwingine ambaye watu wote tunakubaliana kwamba katika mashindano yaliyopita ambayo ilikuwa ni tunatafuta wachekeshaji katika nchi yetu ya Tanzania, alipatikana mtu anaitwa Headmaster. Headmaster mdogo wangu kutoka Mwanza.
Mtu mwenye wake wawili.
Yeye amechukua wanawake wawili. Headmaster, tutakuwa naye Headmaster pia tarehe 26. Lakini bila kusahau huyu Neila hasingeweza kwenda kama hana dada. Tunaye mchekeshaji wa kike ambaye ni dada yake na Neila, amekubali kuweka mikono wa baraka kwa mdogo wake siku ya tarehe 26, anaitwa Tina Robert. Yeye leo kaolewa na yeye. Kaolewa na msemaji wa mchongo. Mtu wa maana kabisa. Bwana. Lakini tunaye mchekeshaji muongo kuliko wachekeshaji wote Tanzania. Au sio bwana? Hawakuitwa Konkara. Konkara Daniel.
Tunaye Konkara pia tutakuwa naye siku ya tarehe 26, bila kusahau au sio bana, mmoja kati ya waandishi wakubwa wa vituko na vichekesho anaitwa Mjeda, mchekeshaji mkubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Mjeda tuko naye hapa. Yes. Nadhani sijasahau katika wachekeshaji hao wengine ni wapambe nuksi. So hatuwezi kuwa tunatangaza kila kitu hapa. Lakini kiuhalisia siku ya tarehe 26 tunahitaji kuona Watanzania wakifika pale tukishirikiana na Magic Builders International. Tunataka kuona Watanzania wakija pale kucheka, kufurahi, tukinywa, tukila kwa pamoja huku tunapata burudani. Lakini je, itaenda hivi hivi? Hapana. Haiwezi kwenda hivi hivi tu. Said Said anamuoa Neila. Haiwezi kwenda hivi hivi. Mnataka kweli hivi hivi ndoa isiyo na burudani? Lazima burudani. Haya, upande wa burudani tutakuwa na mwanamuziki wa muziki wa kizazi kipya ambaye kwenye nchi yetu ya Tanzania tumekubaliana kwamba yeye ni mmoja kati ya mtu alitutabiria siku njema ya mbeleni katika mwaka huu. So mwingine Dayo. Huu mwaka wa mikosi, sijui nani ni mikosi ni kufosi. Ni mwaka wa kufosi, ni mwaka wa kufosi. Kwa hiyo ndugu yangu umefosi ndoa. Tutakuwa na Dayo pale. Lakini bila kusahau tutakuwa na bwana mdogo ambaye